Huyu okuya. Mbesili uko nikwenda. Uko kuya. Acha nikome leo. Ona. Wanataka nizoea embesi. Kuya, kuya. Kuya. Bado ni wape, munisaidie. Kuya. Kuya. Yuko mimi nakukulisha kesho unashindwa. Shida nyoko. Kuya hapa besi. Uko na bahati ya besili wewe. Na ile ufupi saa nyuma ya kichwa. Ningalikugonga. Ningalikugonga. Besili. Mimi nakukania. Nyoko we. Na sitaikala di. Ngwani to. Usifikake mwangu. Embesili. Alita mchele.
Wewe mpuzi. Vipi hali?
Na we nini kwangu sai?
Sasa
Unakuwa unajinyorosha utumbo tumbo sababu gonga nyongolo. Unakuwa kwangu sai. Siasonga.
watu wanaanza kutusiana sasa.
Siasonga.
Sasa mimi sijafuata kule, nimekuja kupata taarifa kwamba ule demu wa kakaangu ule Muislamu kashatolewa posa na kesho tunakula wali.
Ina kamata mkono di.
Ah, sitaki mimi.
Eh?
Sitaki.
Ile ndio taarifa mtu analetaka ya kujenga mwili. Unajua nilikuya hapa, nilikutana ule mazina yako ule mwenye tunaishi naye.
Ndio nani sasa?
Eh? Ile hipusi yangu, ile hinyau. Nikakutana hii chakula yote.
Wewe nimeshakuelewa, ni mambo ya kutusiana ndio uaga nayo kichwani.
Eh? Sasa ngoja. Bana kula leo au siku gani? Twende. Sai sai, saa ngapi?
Mimi sijakwambia leo, nakwambia kesho.
Twende hapo. Mimi ni wazee unakuwa na vya maana kumbe. Toka kwangu. Toka kwangu. Niko kwambia toka kwangu pumbafu tu, nitakuvuta meno saa hii. Toka kwangu. Huko nakia.
Kwa imekuwa vita sasa hivi.
Lakini ona, ameyasonga kwenu. Na mimi nakuya kule.
Habari yako?
Salama, unaendeleaje?
Poa. Zatoka siku ile.
Kusema kweli mimi namshukuru Mungu kwa kunisaidia siku ile. Bila wewe pale nadhani hakungekuwa kitu ambacho kingeendelea. Ila nashukuru sana kwa leo nimekuona. Nina mazungumzo sana na wewe, nimeshakutafuta sana. Na fursa kama hii sitoichezea. Naomba usogee tu.
Nakusikiliza, niambie.
Haya, sawa.
Okay, poa, nakusikiliza.
Okay. Na nadhani naweza nikakuuliza swali na unijibu ipasavyo. Unamjua Zainabu?
Bwana, mimi ni mwanaume, sawa? Na haina budi mimi kuweza kuambia ukweli. Zainabu namfahamu vizuri sana. Na isitoshe Zainabu ni mchumba wangu.
Nilizani itakuwa jibu ni hilo hilo. Okay. Nataka nikuambie kitu kimoja. Unajua siku zote wanasemaga kwamba unachokitaka ndicho utakachokipata. Unajua nikikucheki wewe na Zainabu, mbona mwendani? Tafuta kinachoendana na wewe.
We wewe ni kama na rungu. Hello.
Kisichoendana na wewe achana nacho. Unajua kama Zainabu ni Muislamu na nikikucheki wewe na Zainabu hamwendani. Wewe ni Mkristo. Wewe na Zainabu wapi na wapi? Mbona unataka kumchezea mtoto wa watu na kumwacha nje ya panda? Angalia, Zainabu ni mwanamke ambaye alikuwa ameshachaguliwa mwanaume ambaye ataendana naye wa Kiislamu, na ni mimi, sio wewe kafiri kama wewe.
Unasemaje?
Naongea na wewe na sio kafiri kama wewe. Kwa nini unataka kumpotosha Zainabu?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naona unaanza kujipotosha sana. Usije ukasubutu tena kusema mambo kama haya au kuniita mimi kafiri. Hiyo ni lugha yenu ambayo mnaweza kuitumia. Yaani nikwambie kitu kimoja, sawa? Usije ukaniambia tu kwamba mimi na Zainabu hatuendani. Yaani nikwambie kitu kimoja. Mapenzi na dini haviendani. Vitu viwili tofauti. Hakuna mapenzi ya Ukristo, hakuna mapenzi ya Uislamu. Sawa? Usinitishie ndugu yangu. Najielewa sana.
Mbona sikuelewi? Una mawazo ya nini? Unafikiria nini?
Hamna, niko poa.
Eh, uko poa? Mbona mimi sijakuzoea hivyo?
Niko poa, hata usijali.
Kwa upoa huo rafiki yangu. Siku zote mimi nakujua vizuri.
Unajua Zainabu ni mtoto wa Kiislamu ambaye alikuwa ameshachaguliwa mtoto wa kiume ambaye anaendana naye tena wa Kiislamu, na ndo mimi hapa. Sasa kwa nini unataka kumpotosha Zainabu ndugu yangu?
Sikiliza kijana nikwambie. Unajua hapo uliponisimamisha nilikuwa na harakati zangu, sawa? Naona kama vile unapoteza muda. Mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi siko hapo kwa ajili ya kumpotosha Zainabu. Zainabu nampenda na yeye pia ananipenda. Sawa? Naona kama vile unajizungusha. Una maneno mengine ya kuweza kuniambia.
Haya, sawa. Kwa kuwa ndo unachokitaka, sasa nikwambie kitu. Vita baina yangu mimi na wewe imeanza. Ujue kuanzia leo mimi ndo mchumba wa Zainabu na sitaki tena mazoea nikuone wewe upo na Zainabu. Tulia, utafinywa na wachawi wa himaya hii. Nenda na ukumbuke maneno yangu. Mimi na wewe vita imeanza.
Yangu leo umependeza sana eh? Upo safi na naona umechangamka sana. Umependeza sana.
Asante.
Upo sawa nyumbani?
Salama.
Dada yako ajambo? Sawa, niambie, kuna habari?
Hivi unajua dadangu anakupenda kweli?
Inajulikana hapa kote shema. Mbona kwani hata wewe unalijua hilo mbona?
Hivi unajua mapenzi ya kweli yanavyokuwaga?
Najua. Kwa nini mbona unaniuliza maswali kama hayo? Niambie.
Dadangu akupenda na mwingine wake ambaye anampenda kwa dhati.
Hivi nani kakwambia hayo maneno? Hayo maneno unayasikia mtaani au dada yako ndo kakwambia?
Dadangu ndio kaniambia.
Ah. Basi sawa. Nashukuru kwa hiyo taarifa. Haya sawa. Nashukuru kupata hiyo taarifa. Sawa? Mwambie namsalimia. Unaweza ukaondoka. Tamani.
Mimi naondoka, naomba uniweke akilini.
Ni katoto.
Nafikiri mimi nimekuita hapa na wadogo zako, nimeongea na wewe sana tukiwa sisi wawili. Nimeshaambia wachungaji kanisani wamekuweka chini mpaka wameshindwa, na mpaka muda huu nimeamua kukuita pamoja na ndugu zako ili hichi kitu tukiweke sawa, ikiwa kama utataka wewe. Nilikuambia kuhusiana na swala la Zainabu sitaki, nikakwambia kila kitu kuhusiana na mamake na Zainabu alipokuja hapa akaanza kuongea kutushusha hadhi, sijui hadhi gani nyie, mtoto wangu anaolewa hapa, yani maneno mengi aliongea mamake Zainabu. Pia akagusia kwenye swala la dini, utafikiri mimi na yeye tulikuwa sehemu moja. Sasa baba yangu, sikiza nikwambie, kuanzia leo ninavyoongea leo, natoa kauli yangu ya mwisho kama mama yako, kama mzazi wako. Wewe na Zainabu, sitaki kumsikia, yani kumsikia Zainabu kwenye mdomo wako. Sitaki kupata taarifa nyingine yoyote kuhusiana na Zainabu na wewe. Hata Zainabu awe na Waislamu wenzie, na wewe tafuta Mkristo mwenzako. Mbona kama vile unaendelea kushindikana?
Mama, hilo mama, naona kama haitowezekana. Naona hilo jambo halitowezekana. Hata ufanyeje, mimi siwezi nikamwacha.
Yaani mpaka wachungaji wanaongea, wewe bado tu hicho kitu unakikataa eh? Sasa mimi sijui kama unataka Mwenyezi Mungu atoke huko mbinguni ashuke hapa duniani ndo akwambie kuhusu kuachana na Zainabu ndo uachane naye. Sasa mimi kama mama Jafet, mimi kama mama mwenye nyumba, mimi kama mama yenu nyinyi wote, nimesema hivi leo, kama hautaki kukubaliana na swala la kuachana na Zainabu, mimi hapa kwangu baba haukai. Maana mimi hapa siwezi nikakaa na mtoto ambaye hataki kushika sheria na amri za Mwenyezi Mungu pia na za mimi mama yake.
Mama, mimi nishakwambia, mimi siwezi nikampenda mtu mwingine tofauti na huyo.
Jafet, jaribu kumsikiliza mama. Sio kwamba wewe unaongea naye pia anaongea, hapana. Jaribu kumsikiliza.
Kama hautaki kuelewana na mimi, kunisikiliza mimi Jafet, basi nitaomba nikupe kila kitu chako na uniondokee. Sina hasara ya kukufukuza wewe, maana sijazaa mtoto mmoja, nimezaa watoto watatu, wengine nimebaki nao, maana unataka kuwa mbegu mbaya kwa wenzako.
Mama, tambua kwamba na mimi ni mtoto wako. Inatokea unisikilize basi mama. Kwani mimi nimefanya kosa gani hapo mimi kutokumpenda huyo?
Nimeshakwambia siwezi nikasapoti ujinga kama huo. Huo ni ujinga kuniletea mimi mwanamke Muislamu hapa kwangu. Mama yake ameshakuja kuongea kila kitu, hataki jamani, anatudharau mpaka hadhi tulionayo sisi eh?
Mama, haya ni mapenzi sasa. Haya ni mapenzi. Kwanza mimi nafanyia nini sasa?
Washa na mdomo wako.
Ni kweli, hebu imagine sisi na Waislamu kabisa, wapi na wapi? Je, kweli tunaendana? Mama, nafikiri kwamba mimi nishawahi kumshauri lakini alikuwa mtu ambaye anisikilizi. So unisamee mimi kwa sababu mimi ndo rafiki yake, lakini jaribu kumwelewa mamangu.
Huyu ni mtoto. Ila Jafet, elewa mama yako, lakini sio kwamba unaongea nini, lakini anachokushauri ni kweli.
Mimi nalisikia hilo lakini mama hataki kunielewa naye. Sasa hii tayari ni mapenzi na nishapenda mimi. Inakuwa ni vigumu sana mimi kuanza kumwachia huyo mtu mwanamke sana, mtoa wapi mwingine nianzie mwanzo sasa.
Lakini huyu ni mzazi sasa, inabidi umsikilize.
Jafet, umeshapenda? Mimi naongea, wewe unasema umeshapenda Jafet.
Mama, ndio maana mimi niko nasema mna force maji apande mlima na hayawezi kupanda sasa. Ameshakataa, mwacheni. Mtaka mawili kimoja kumdondoka. Ameshapenda Uislamu kwenye Ukristo sasa mtoeni. Na ikiwezekana hapa hivi mfukuzeni aondoke sasa. Si ndio usumbufu sasa huu hapa.
Wewe funga mdomo wewe.
Na sifungi. Mimi lazima nikwambie, maana umeshashauriwa usikii. Mimi lazima niongee, ndio wewe ni kaka yangu, mimi mdogo wako. Lakini nakia kuongea, maana umeshazidi bana.
Mama, unamruhusu aongee upumbavu kama huu?
Mimi siwezi nikaendelea kuishi na mtoto ambaye asikilizi mtu yoyote. Ushauri wa rafiki yako umekataa, ushauri pia wa wachungaji kanisani umekataa. Sasa mimi hapa kwangu leo mwisho, nasubiri nikupe kila kitu chako hapa kwangu uondoke. Hauwezi ukakaa.
Sasa unaenda wapi mama?
Jaribu kufanya jambo basi.
Mama hataki kunisikiliza kwa nini?
Mizigo yako hiyo hapo, naomba usimame uniondokee. Naomba utoke. Mimi naomba utoke kwangu, maana mimi siwezi nikaendelea kukaa na mtoto ambaye hataki kunisikiliza mimi. Unanidharau kisa mimi mwanamke, kisa babako ameshafariki eh? Ina maana umeniona mimi mwanamke siwezi nikawa na kauli kwako wewe? Utageuka mme wangu wewe? Kila siku wewe ni mtoto tu Jafet, hawezi ukawa mme wangu hata siku moja. Naomba usimame uondoke toka kwangu. Siwezi nikaendelea kuishi na mtoto kama wewe. Sio kama mimi sijazaa watoto wengine hapa ninao mimi. Naomba uondoke. Simama uondoke bwana, sitaki mimi. Naomba uondoke.